Hizo. Kila bingwa ni kila bingwa tu, ni bingwa wa nchi. Kwa hiyo lazima uingie na heshima yote. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye anaingia eti kwa sababu eti atoa zawadi anacheka eti. Anakuambia tupata mchekea huyo hajui mpira. Mpira uko hivyo. Hauko hivyo. Yule ni bingwa wa nchi na bahati mbaya anafanya vizuri kwenye ligi yake. Lazima umpe heshima yake. Kwa hiyo unapokutana naye unaenda kukutana na timu ambayo ni bora vile vile. Kwa hiyo usichukulie kwa sababu eti nchi ni ndogo, haina historia ya mpira na ukatoka moja kwa moja. Utaenda unatolewa. Kwani sisi Tanzania tuna historia ya mpira kihivi? Mbona timu tunazitoa tu? Tunaweza tumtoa mtu labda kutoka Misri, tunamtoa mtu labda kutoka Kameruni, tunamtoa mtu kutoka Tunisia, Morocco. Kwa hiyo sisi kimpira sio wakubwa, lakini tukatoa zile timu. Kwa hiyo tusiingie na yale mambo ya kizamani kwamba timu yetu eti kwa sababu timu kutoka Botswana ni nyepesi. Hapana. Hata hao Yanga ambao wamepangiwa na jamaa wa Angola.
BDF.
Wasichukulie kwamba kuna wepesi. Unaweza kushangaa hapa Yanga akatoka mapema. Na Yanga kutoka mapema kashazoea. Na ndio maana wameweka
Mchungaji, hebu rudia hapo mchungaji.
Yanga kutoka mapema kwenye mashindano ni mazoea. Na wao wameridhika na hali hiyo. Na wanajua kwamba Simba ndio mashindano yake, wanajua hiyo. Sio unaelewa mpaka hapo. Kwa hiyo ndio maana hata target zao ni kwamba wameomba, tena kocha ameombwa na engineer. Ufanye ufanyavyo tupeleke makundi. Hajaomba robo. Ameomba makundi kila bingwa.
Makundi.
Sasa uone kama kuna tofauti hapo. Yanga wana kocha mpya. Yanga wana wachezaji wengi wapya. Yanga mastaa wengi washaondoka. Ameondoka Azizi alikuwa star wa Yanga. Ameondoka Aucho alikuwa star wa Yanga. Yanga ina kocha mpya Mfaransa. Mpaka amjue Mwamnyeto waga anatoa maboko. Sio leo. Nusu msimu umeenda. Na ukumbuke makocha wageni wanapokuja hataki kuingiliwa kwenye kazi yake. Na makocha waliokuwepo wanaambia bwana wewe endelea. Mpaka aje afahamiane kwamba Diarra anafunga magoli ya Togo, ni muda ushaenda. Nusu ya ligi ishaenda. Kwa hiyo Simba tunawapa advantage kubwa kwamba mwalimu ni yule yule. Kilichotokea kwamba mwalimu ameamua kuboresha. Palipokuwa panavuja ameamua kuboresha. Huyu anaanza na zile nguzo hazipo.
Mchungaji, lakini Young
Ngoja hii sehemu ili watu ielewe. Nguzo ya Yanga Afrika ilikuwa ni moja tu. Usimuone Maxi, si yule jamaa anaitwa Maxi Nzengeli anakimbia, usimuone Pacome anakimbia vizuri. Ngoma ilikuwa inaanza kwa Aucho. Na mara zote Simba alikuwa anaishia pale pale kwa Aucho.
Ah.
Na mechi ambayo tulikuwa Aucho anacheza, mechi yote tumefunga.
Sasa hivi wamemleta Balla Conte.
Na kuna siku tulisikia bwana Aucho anaumwa. Tunaenda taifa pale saa 9 tunakuta anapiga jeramba. Ndio tukaanza kulalamika sisi. Si mmesema anaumwa huyu? Kwa hiyo mzizi wa Yanga Afrika ulioondoka ni Yanga Afrika ndio ilikuwa kikwazo. Safari ni mteremko.
Kwa hiyo mchungaji utakuwa niambia wewe huioni kabisa Yanga ikitoboa.
Itaendeje kina Conte hapa sisi tumefunga nje ndani? Si ndio hao hawa.
Ndio hao.
Tuko na bibi tunawapangia, tunawapa kama tukutana nao. Tuko na bibi tunawapangia kikosi cha kina Kagoma. Kile kile akutane nacho.
Yanga wameomba mechi ya kirafiki na nyinyi.
Wala hawajaomba, hizo ni story tuliomba, sisi ndio tumepeka barua tokea juzi. Kwamba Yanga ikiwezekana tumecha kina kitu tukutane.
Alikamwe wanaligia wapi?
Unajua Simba anaringia. Sisi tunakwambia mzizi haumo. Na hatua za mwisho nasikia walitaka kuongeza hela Aucho aje, Aucho akakataa. Ni bado sio mnielewi. Yaani nasema hivi, mzizi wa Yanga Afrika miaka yote ni Aucho.
Nakuelewa.
Bila Aucho Yanga haipo.
Unataka kuniambia yule Balla Conte anakuja.
Bana Kone si ndio kafungwa nje Dar es Salaam, kafungwa hapa na Tunisia na Simba. Si ndio kwa kiungo? Hapo kuna mwingine.
Ndio hii.
Wamweke watokee yule yule. Kwa sababu sisi sasa tuna K mbili pale. Kante na Kagoma. Kagoma yuko radhi kutoka kadi nyekundu ule huwezi yeye. Yaani yuko kwa ajili ya timu. Huko anatokea Neymar, huko anatokea Mpanzu. Pale juu Faisal hapa 9 tunampeleka mzee mzima.
Simba kuna Neymar.
Huyu alicha na barua, alicha na juzi barua na picha. Alicha na barua na
Sawa.
Sawa.
bio ya baba. Ndio huyo huyo hapo watakuja kukutana naye. Na Yanga wanasemaje sasa hivi? Kama injinia inawezekana mrudishe Aucho. Yule bwana hawezi kuhimili mshindo cha Simba, hawezi. Sisi dakika ya 88, dakika ya 70 tunamtoa Kante, tunamuingiza jamaa huyu kutoka Kenya, polisi ya Kenya. Yeye mipira yake anapiga kibao, yeye anapiga mipira kibao yule bwana.
Bajaber.
Hii Simba ina raha. Dakika ya 95, dakika za nyongeza, tunamtoa namba 10 Faisal. Anaingia Ibrahim Morris. Nixon wa pili. Hii ndio bao bora part 2. Hii Simba mwaka huu sijui.
Simba ina raha yake.
Aliyeko benchi moto, anayecheza moto. Nimetoza sababu za haraka haraka hapa. Bado sababu zingine sijakwambia. Ukienda kitasa hapa chini, unakutana na mtu kutoka Mamelodi.
Ndio Maema au wapi?
Huyo anaitwa kaka.
Karushini.
Simba mwaka huu bwana, mimi sijaielewa. Sijajua wamesajili kwa sifa, sijaelewa. Kwa sababu hizi ni sifa, kwa sababu wachezaji ambao wamesajiliwa ni watu ambao wametoka kwenye timu zao, timu kubwa barani Afrika, wamekuja kutuongezea kitu. Bado nyinyi hamjanielewa vizuri. Simba iliyocheza fainali imefanyiwa marekebisho ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi zao na wamefanya vizuri barani Afrika. Wamefanyia marekebisho ya Simba. Yanga wanaanza moja. Wanasoma mpaka hapo. Na ndio maana walimilia sana nani?
Nakuelewa.
Walimilia kwa nguvu zote wampate huyu Mpanzu. Sasa Simba wamembakisha. Kwa sababu nafasi Simba kwa tanza nyingi, ndio maana akapatikana mfungaji bora wa ligi Simba. Bado hujanielewa kaka. Yaani ndio maana akapatikana mfungaji bora wa ligi, maana yake Simba kwa anatengeneza nafasi nyingi. Sasa tumempata mtu kama Soa, nafasi tano zote anakuweka. Soa anapata tatu tu, mbili zinapotea zote. Hawa wanasaidiana mzee wa faulu. Kwa sababu ukimtagia faulu ni goli.
Unasema hana nidhamu.
Nizamu tutamwazima ya Kapombe. Atembee nayo.
Mtafanya nini?
Tutaazima ya Kapombe atembee nayo.
Timu za Botswana mlishakutana na Jwaneng Galaxy, na hisi ni ya Botswana pia, si ndio?
Ngoja nimalizie hiki samahani kidogo. Nilikuwa naelekea kwenye faulu. Ndio hapo nilikuwa nafafanua kidogo.
Haya, sawa.
Kwamba muda wa faulu anaingia mzee wa faulu mwenyewe.
Nani tena?
Eh? Jean Charles Ahoua. Yaani ni faulu pamoja na penalty. Yaani zikipatikana hizo unamtengea tu. Hii Simba ni gani ndugu yangu? Mwandishi uniambie tu.
Ina kila aina ya mchezaji.
Kila kitu yuko mle. Sasa tunataka nini? Watu wako Somalia huko wanakula keki huko.
Lakini wapinzani wenu na wenyewe wamesajili.
Wanaogelea kwenye mabwawa eh?
Wapinzani wenu na wenyewe wamesajili pia.
Wakina Akua. Si ndio wao? Ha?
Kina Kouma. Kina Doumbia.
Ndio. Yanga nayo hawa.
Mbona cheka mchungaji?
Hawa cheka. Mimi nacheka wakina Conte.
Eh.
Hamna mbona mumtaji? Conte naye yumo. Conte yumo. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla swali lako ndugu mwandishi kutoka nani TV gani?
Tawabe.
Wapi?
Nilikuwa naongelea kwamba mshakutana na timu kama Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Iliwapa ugumu sana kwa kipindi kile. Na unahisi sasa hivi kwa usajili mliofanya mnaweza mkatoboa hatua hii ya awali?
Tufanye kazi. Tufanye kazi.
Na wanaongoza ligi, mchungaji.
Ya, tufanye kazi. Tuseme tu kwa sababu eti wale tuna historia nao. Tunawatoa tena kwa mbinde. Miaka yote tuwe na timu nzuri, tuwe timu ya kawaida.
Kwa hiyo mnaenda mkiwa na mawazo mawili ya kutolewa ama kutoa.
Na kwenye mpira lazima wawe utembee nayo. Utembea na moja ndio wale wanakuta hata kocha anazimia. Tembea na yote kwamba kuna kufungwa na kufunga.
Vipi mkitolewa hatua ya awali?
Huo ndio mpira. Tutarizika kwa sababu sio mara ya kwanza. Tumekuwa na Galaxy. Nani wale? Wale wa Msumbiji wale. Hata Galaxy wamekutoa.
Udi Songo.
Hata Galaxy wamekutoa.
Kipindi kile mlikuwa mnadondokea shirikisho, sasa hivi ukitolewa ni moja kwa moja.
Sasa hivi kutoa ni mazima. Kwa hiyo ndio nakwambiaje? Ndio maana nikatoa rai mapema kwamba pamoja na kikosi bora hiki cha Simba tujipange, kwa sababu ndio kikosi bora Afrika Mashariki sasa hivi. Yaani kwa Afrika Mashariki ndio kikosi bora. Tujipange. Na nimepata habari zingine eti Simba wanamtaka tena na Odhiambo na Okelo.
Allan Okello.
Alan.
Yule alipiga penalty ya jana ya Madaha yule. Kwa sababu wala kurudi nyuma pale pale kapiga. Tukamwambia sisi kwa penalty tunaye. Labda tumchukue Jonathan.
Lakini mchungaji jana baada ya